Jambo. Welcome to Tayari.live's Fun Swahili Learning Series. This is a simple and immersive way to learn Swahili.
Welcome to the intermediary Swahili level. Congratulations for making it this far.
Hongera.
In today's journey we will learn some new Swahili words.
Je, uko tayari? Karibu.
Tuanze na hadithi. Hadithi hadithi. Hadithi njoo.
Mwalimu Joy na wanafunzi wake. Mandi anachukua begi lake na kuelekea shuleni. Njiani anakutana na Tim na Zawadi. Wanatembea pamoja hadi shuleni. Wanaingia darasani na kuketi. Mwalimu Joy anaingia darasani. Anaongea na wanafunzi. Anasema, Mandi, unataka kuwa nini? Mandi anataka kuwa mwanamuziki. Mandi anasema, nataka kuwa mwanamuziki. Mwalimu Joy anaongea na wanafunzi. Anasema, Tim, unataka kuwa nini? Tim anataka kuwa mwanasoka. Tim anasema,
Nataka kuwa mwanasoka.
Mwalimu Joy anaongea na wanafunzi. Anasema, Zawadi, unataka kuwa nini? Zawadi anataka kuwa daktari. Zawadi anasema, nataka kuwa daktari. Mwalimu Joy ana furaha. Anasema, vizuri sana wanafunzi. Je, umefurahia hadithi? Njoo tujifunze msamiati kutoka kwa hadithi. Je, uko tayari? Msamiati kutoka kwa hadithi ni anaongea, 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 anachukua, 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 anataka kuwa, anataka kuwa, anataka kuwa. Unaweza jaribu kusema. Sema anaongea. Sema anachukua. Sema anataka kuwa. Fanya kitendo. Ongea. Chukua. Vizuri sana.
Tujifunze sentensi.
Mike anachukua sandwichi ya Halima. Paul anataka kuwa mwanasayansi. Dora anaongea na Maria. Ni wakati wa kufanya zoezi. Je, uko tayari? Leo tunafanya zoezi la kuandika na kurekodi. Je, unakumbuka hadithi ya Mwalimu Joy?
We will show you 5 images from the story of Teacher Joy. For each image, please write down the story in English. Do you have your story in English? Well done. Now translate as much as you can to Swahili.
Tafsiri kwa Kiswahili.
Next, record yourself telling the story in Swahili. Finally, send your recording to learn@tayari.live.
Vizuri sana. Umekamilisha zoezi lako. Tuonane wakati ujao.